Yesu Kristo mwana wa Maria. Yeye ametokana na mwili. Alright? Na Yesu Kristo mwana wa Maria alikuwa hataki kufa. Yesu Kristo mwana wa Maria alikuwa anataka yeye pia aokolewe. Alitaka aokolewe. Anasema hili janga, anaongea na Mungu, anamwambia niondolee hili janga. Alright? Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu alifuata neno. Mwili wangu ni dhaifu, lakini roho yangu iko tayari. Kwa hivyo huo mwili wako utakuwa dhaifu kila siku. Nimekuambia jaribu Sunday uone. Ukuambie ujue ni dhaifu, ukucheleweshe ufike hapa saa 2. Sababu ni dhaifu. Usipouambia wewe mwili, wewe mwili, mimi nakuambia. Na sio Sunday moja, every day uambie wewe mwili, wewe kaa na udhaifu wako, lakini nafsi yangu, moyo wangu umependa kumtukuza Mungu na kumtumikia Mungu. Praise be to God. Because binadamu wanapenda kuona. Mnasikia? Binadamu anapenda kwanza anaona ndio anavutiwa. Hey, hey, hey. Watu wamejua hii siri ni wanawake. Wanajua binadamu anapenda anavutiwa na kuona kwanza. Alafu baadaye ndio tabia inafuata baadaye. Lakini kuona number 1 ni mvute kwa kuona, alafu tabia nitamuonesha baadaye. Hiyo Mungu aliwafunulia sababu walijua, aliwafunulia maana yake walianza kuona mapema hata kabla Adamu hajaona. Wakaona yapendeza. Yeah. Adamu hana habari, anapita hapo daily, aoni ikipendeza. Lakini wao walikuwa yapendeza. Yapendeza. Wakajua kumbe kupendeza ndio kuona ni kupendeza. Ndio maana ukiwaona leo wote wako hapa au kama sisi wamejipodoa kivyengine. Aidha ana nguo nzuri, amepiga nywele zake kivyengine. Yaani attention yako ipatikane kwa kuona. Msinisikie vibaya, ndio ukweli. Huo ndio ukweli wa mambo. Wewe utakuta mwanamke amepaka damu mdomoni bana. Yaani damu ni mdomo mwekundu, amepaka damu mdomoni hapa. Anakuonyesha. Yaani unajua nyekundu is attractive, utaiona kwanza. Alafu ukishaona tabia utajua baadaye. Okay. Yeah. Alafu yaani tukiangalia sisi wanaume vichwa vyetu karibu wote vimefanana. Angalia kichwa chake, chako, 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 chake yule. Changu tofauti sababu nywele zangu nyeupe lakini sikupenda kwangu. Angalia vichwa vya wanaume uone vimefanana. Nywele zao, no, nothing has been done to their hair. Nothing isipokuwa kuchana tu. Hebu angalia kina mama, muangalie. Kila mtu ana style yake. Wakati wa vitambaa mtaona. Yule pale na yule pale style tofauti, anaonekana anajua kuonekana ndio muhimu. Huyu tofauti, style tofauti, tofauti, akitoa kitambaa utaona iko tofauti. All right? Mpaka nywele zao wamezieka, zetu zikata. Binadamu anapenda kuo. Sasa akija hapa saa 1:30 aone tumejaa, ataanza kuja. Ataanza pia yeye kuja, maana yake ameo. The attraction is in seeing first. Alafu atasikia neno, ndio tabia. Tabia hiyo ataipata baada ya kuona. Lakini sasa wewe ikiwa wewe mwenyewe mwenye kuonekana, unayefaa kuonekana, ni mapengo. Kama hivi mtu aingie hapa tufanye hivi mwezi mzima, miezi miwili, the place will fill up. Kwa sababu mtu akipita anasema, kuna watu. Yeah. Lakini hapa mmoja pale, mmoja pale, saa 1. Na ndio watu wanapita saa 2, saa 3, mnaanza kujaa saa 4. You have no attraction. Let's create attraction. All right? Kwa sababu ni challenge that we create attraction so that they might come and hear. Hata Yesu Kristo mwenyewe alianza na attraction. Yes. All right? Alianza na kuponya watu, ni attraction ile.
Wafikiri Yesu kutengeza wine, maji yawe wine, aipeleke wapi? Ni attraction tu. Watu waone kwamba hapa kuna jambo. Wakishaona sasa watamfuata. Hata hao walionao pia wakishakaa pale wakiona, wasikie ushuhuda kama vile mmesikia, mseme kweli yawezekana. Yeah. All right. Kwa hivyo sasa ningesema kusema hivi. Ili umwamini, wewe umemwamini, Mungu akubariki sana. Ili mwenzako amwamini, yeye hawezi kuja kwa imani, atakuja kwa attraction. And wewe utakuwa ndio ile unamuattract. Wewe ndio ile ua ambalo linavutia nyuki. Hey. Wewe ndio ua la kuvutia nyuki. Najua kimeumana, ni lunch time. Na usingizi unaanza kuongezeka. Lakini wewe lala tu. Wewe ulale hapa badala ya kulala huko nje. Unajua nilienda kanisa fulani nikakuta kumewekwa mtu wa kuamsha watu. Asha, eh? Nikamwambia wacheni kumwamsha, hapa ndio penye peace. Amepata peace. Yesu amesema njooni kwangu enyi nyote mliolemewa na mizigo, nanyi nitawapumzisha. Sasa jamaa yuwapumzika, mwamwamshia nini? Praise be to God. Kwa hivyo nataka kuambia tu hivi kuanzia sasa, na sita sababu timing hivi. Wewe kaa ukijua kwamba wewe kwanza lazima ubadilike kutoka kuwa mfuasi ili uwe mwanafunzi. Na njia ya pekee ni kuanza kuchambua neno na kujitoa wakati wako. Alright? Petro akiwa mvuvi alijitoa wakati wake. Alright? Paulo akiwa mtengenezaji wa mahema na wakili. Paulo kwanza alikuwa wakili kwanza. Alitoa wakati wake. Si ndio? Yesu Kristo mwenyewe alikotoka akiwa Mungu alitoa wakati wake kuwa mwanadamu. Hiyo miaka 30 alikuwa ni wakati ametoa kuwa mwanadamu. Alright? Ili aweze kukufikia alafu arudi kwake. Wewe umejitoa nini? Swali. Praise be to God. We must now become disciples of Christ hapa ndani. We meet here 7:30 every day. We worship God. By 8 we have Bible lessons or Bible classes. We finish by maybe 9:30 or 9. We start the next one. We go on without getting tired mpaka saa hii, mpaka tule lunch ndio tuende nyumbani. All right? Hiyo tukijitoa hivyo muhanga for a while, mtaanza kuona watu wakisema those are true, they are true believers. There is something inawaweka pamoja. Tumeelewana? So the word of God inakutaka to give time. All right? The word of God requires you to give time. With time mara ngapi? Acha nitumie mfano wangu mwenyewe. Mimi natoa time nyumbani. All right? Ya kusoma na kuchambua ne? Otherwise natoa wapi kama sina time? Mpaka nimetoa time ya kusoma na kuchambua ndio niweze kuja kuchambulia wenzangu. Kwa hivyo ni time nimetoa. Isn't it? Even this time, si time nimetoa. Lakini nasikia kwengine watu wanapenda kuwa kama viongozi wao. Mbona hapa watu hawai kama viongozi wao? Au ni vile hakuna kula kula ya hakuna magendo. Hapa hakuna magendo, ni malipo. Niwaambie kabisa, kwa Mungu hakuna ni malipo. Na tofauti ya magendo na malipo ni kwamba ya magendo inapatikana haraka, ya kulipwa inachukua muda. Kulipwa mpaka mwisho wa mwezi. Lakini magendo hapo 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 hapo. Inaitwa pap. Pesa pap. Na watu wanataka magendo. Lakini magendo yatakuwa, utashikwa. Kuna mtu alisema ukizoea kula samaki wa magendo, mfupa utakwama siku moja. Na hiyo siku ikifika, basi wewe mambo yako yameharibika.
Kwa hivyo jamani, nataka kuhimiza neno la Mungu ni neno ambalo linabadilisha mtu. Alright? Mpaka likubadilishe ndani, likubadilishe akili, likubadilishe kila jambo lako. Uwe the first thing ni Mungu kwanza, mengine baadaye. Hii si ndio mmesoma pale mkaambiwa jitoeni kama sadaka. Sadaka ina nini chake? Ngoja, kama wewe ni kondoo wapelekwa kuchinjwa, chako ni yule anayekupeleka. Uliyejitoa kwake ndio mwenye kusema. Wewe ni ukiwekwa hapo, ukifungwa na tulia hapo hapo mpaka saa ya kisu ifi. Lakini sisi hatufungwi kwa kisu, tuwafungwa kwa uzima. Alright. Kwa hivyo nikifungwa na Yesu Kristo mimi nafurahi sana, sababu najua nafungiwa uzima. Haleluya. So angalieni sasa niwaambie kitu cha mwisho kabisa. Nataka tunaona lunch iko tayari. Na lunch mimi sipendi kukosa, sababu ni chakula yangu muhimu sana. Katika kila andiko